Ni kwa okay, kingine naona kama kinachowafelisha ambacho nikiona tofauti kwa Zari. Alivyokuja kwamba alikuwa anajijua sasa hivi nimekuja kazini, na pia mna ile street kwamba hawaruhusi kuwa na simu.
Yeah.
Uweze amini nilikaa naye zaidi ya mwezi sijui hata simu yake ikoje. Mpaka alivyoona imeharibika, ambayo kwa akimaliza kazi zake jioni akiingia chumbani ndo anatumia simu yake. Alivyoona imeharibika ndo akaniomba nimtafutie simu nyingine. Ndo hapo nikajua kwamba sasa hivi simu nilomtafutia ndo anayotumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye mchana huwezi kumkuta na simu, tofauti na huyu dada ambaye nilomchukua juzi. Yaani yeye hata of course ninajua yuko kwenye level ya kujifunza, atafanya vitu vyake haraka haraka haraka, ataharibu afu atakimbilia kwenye simu. Kwa hiyo simu pia zina sana sana watu addition.
Zinawaharibia.
Anashindwa kujicontrol kwamba sasa hivi nipo kazini, nikiwa na kazi siwezi kusema nafua nimeshika simu pembeni, siwezi kusema napika na simu pembeni. Yaani kuweka simu pembeni na kufanya majukumu yako afu baadaye ndo endelee na simu yako. Mwenyewe nakumbuka siku moja aliniambia ilibidi abadilishe, sijui akate baadhi ya marafiki ambao anahisi watampa bad influence kwa sababu amekuja kwenye kazi nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kabisa mtu anajitambua na anajua kwamba nipo hapa kwa madhumuni fulani na kwa muda fulani.
Kwa hiyo hajamuinfluence.
Yaani huyu mwingine kuminfluence yeye. Ndio kitu ambacho niliongea pia na pale akasema sije pia akajikuta na
Eh?
Ndicho ambacho madam tuliwahi kuzungumza, alikuja tu siku simu.
Kwanza huyo yuko wapi? Huyo mama simu huyo yuko wapi?
yuko nyumbani kwa kuna wageni.
Ah, umemwacha nyumbani. Sasa jamani mmesikia eh? Hiyo masuala ya simu si tunaambia kwenye training simu zisiwe vikwazo vya kazi, vya vikwazo kazini. Ya, angekuwa hapa ingekuwa vizuri, lakini nafikiri kwa faida ya wengi ambao wanatufuatiliaga, wadada lazima muweze kufanya majukumu yenu kuyatenganisha na mambo yenu binafsi. Sawa jamani, simu ni kweli, yani wengi mnakujaga hapa, wengine huwa tunawarudishia hapa kwa sababu za simu tu. Muda wote yuko kwenye simu. Kwa hiyo tunajua kabisa huko anakokwenda, kama hapa kituoni tu anashindwa kukiheshimu kituo na kufuata taratibu za hapa, muda wa kazi yuko kwenye simu, tunamuondoa. Okay, kwa hiyo sasa mkifanya hivyo makazini, kama uko chini ya mradi wetu lazima tutakuondoa. Bosi wako akiripoti simu yako inakuwa ni sehemu ya changamoto za kazi zake hazifanyiki, tutakutoa kwenye mradi. Lakini kwa wengine ambao wanafuatilia wajue tu kwamba yani wewe uko pale kwa ajili ya bosi wako. Na hicho kitu yani huo ndio ukweli, kwa sababu wewe unataka hela zake. Sasa wewe unataka hela zake alafu uko kazini kwake, alafu unafanya mambo yako. Maana unapokuwa na simu bosi wako uko naye. Ungekuwa hata uko na simu unasema labda na bosi wangu atanipigia kwa emergency. Lakini bosi yuko hapo, kazi zake hujafanya, uko na simu pembeni. Ni nani unataka akupigie? Kama ni ndugu zako watakupigia jioni, utakuta miss call utawarudia. Sawa jamani, simu zinawaharibia wadada wengi sana. Nimefurahi kwamba dada Zari hajaingia kwenye huo mkumbo. Kwa sababu kweli kuna influence. Unaweza ukawa una tabia nzuri akaja mtu akakuharibia, yani tabia zako akazivuruga. Hata hapa kituoni tunaonaga wadada wanakuja kutoka sehemu tofauti tofauti, wakifika hapa wanajifanya wamekuwa timu moja, wanaanza bad influence.
Na akasema
Wanakuwa na masimu, wanakuwa na matabia umbea umbea, vitu vitu vya ajabu ajabu. Wakati mmekutania hapa, kila mtu ana shida, wote ni vipofu. Sasa vipofu mtaongozana vipi mkafika? Si mtadumbukizana shimoni jamani? Nilishawaambia na narudia tena, mimi ndio kiongozi wenu. Nilikuwa dada wa kazi, nimefika nilipofika. Ili mfike lazima mnisikilize, niwaelekeze. Huyo dada mwenzio uliokutana naye hapa ni kipofu mwenzako, na yeye mko kwenye mstari mmoja. Kwa hiyo lazima muende na yule ambaye amewatangulia ndio atawavusha. Ukikamatana na mwenzako ambaye mko wote wote hamuoni, mtadumbukia wapi? Shimoni. Kwa hiyo mambo ya simu muyasikilize na muyatilie maanani. Mko sana kwenye mitandao, tena mtandao wenu mbaya sana ambao unawalisha sumu ni wa TikTok. TikTok una influence mbaya sana. Wadada wengi kule wanaongea negative kuhusu mabosi wenu. Sasa nashindwa kuelewa, mnataka hela zao alafu mnataka kufanya kwa masharti yenu. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Dunia nzima watu wote waliofanikiwa ni watu ambao wanatatua matatizo ya watu. Kama umeenda nyumbani kwa bosi wako, wewe jukumu lako ni kutatua matatizo yake. Kwa hiyo matatizo yake ndio hayo, umepewa kazi, zifanye kwa wakati, vifanye mpaka aridhike. Usipofanya hivyo ni ugomvi. Ni ugomvi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa leo tuangalie kama kuna dada wa mwezi tufunge, lakini tutakuwa tumeongeza uelewa kwenye hizi level tatu.
Madam. Yeah.
Kwa upande wa waajiri wajue kabisa Unapochukua dada professional, smart au traditional, kuna ubora wake. Ili usije baadaye ukaanza kujumlisha mambo kwamba huyu dada nimemchukua kule kwa Joyce Kiria au Wadada Center, mbona hajafundishwa, mbona hajui kitu? Ni level gani?
Yeah.
Ubora wa traditional, ubora wa smart, ubora wa professional ni tofauti. Professional ni mtaalamu. Sasa akiwa sio mtaalamu hapo tutaongea. Smart anaelekezwa kidogo, mara moja tu anajiongeza, IQ yake ni kubwa, anafanya mambo yake vizuri. Traditional ni mtu wa kumtrain, ni mtu wa kwenda naye taratibu, tena taratibu, kwa sababu unajua uwezo wake ni mdogo. Ukianza tu wanasema kubwatuka, si ndio? Aujue, ndio maana wana drop. Huo ndio ukweli. Tuongelee ukweli, wadada wengi ambao wanakimbia kazi za ndani ni wale ambao uwezo wao ni mdogo na mabosi wana expectation kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo unakuta ana force kwa namna ya kumwelekeza, yani anamwelekeza kwa nguvu, kwa hasira, kwa sababu anataka vitu vifanyike vizuri na mtu yule uwezo ule hana. Kwa hiyo dada anakimbia, anaona bosi wangu ni mkali, anakimbia. Kwa hiyo anabaki mabosi kusema wadada wa siku hizi hawakai. Umechukua level ambayo sio ubora unaoutaka. Wewe unataka ubora wa juu yake, either professional au smart. Ukifanya hivyo utaona umepunguza kelele na wafanyakazi wa ndani na utaona dada amekaa. Kwa hiyo na wadada, mabosi wenu wanapoanza kuongea wakapandisha sauti, sio kwamba wanapenda, ni kwamba wanataka kazi zao zifanyike kwa ubora. Wewe uwezo wako uko chini. Kaa, vumilia, jifunze. Sio kukimbia kimbia. Sawa jamani? Yaani majibu ya nyinyi yale kusema mabosi wakali, yani wewe jua tu uwezo wako ni wa chini.
Ndio.
Kwa hiyo either ukae uvumilie ujifunze kwamba niko shule, au ukikimbia ndio hivyo, utaendelea kukimbia mpaka utakapokutana na bosi wachache watakaoelewa kwamba dada uwezo wake ndio mdogo. Lakini walio wengi wanataka ubora wa juu na nyie uwezo wenu uko chini. Kwa hiyo hiyo changamoto itaendelea kuwepo, labda kadiri tunavyoendelea kutoa hizi awareness, wakaelewa, wakapunguza ule ukali, akajua kumbe dada huu ndio uwezo wake, basi akaenda na wewe taratibu. Hiyo ndio inaweza ikapunguza hiyo gap iliyopo kwamba wadada wanakimbia kwa sababu mabosi wakali, na mabosi nao wanasema wadada wa siku hizi hawakai, kwanza uwezo wao ni mdogo, lakini wanasahau uwezo wa wadada wanaochukua ndio level yao. Kuna level ambayo akienda watapata ubora zaidi, na tutapunguza au tutaondoa kabisa. Yaani kwa kifupi mtapata solution. Nyie mna hela, hawa wadada wanatafuta hela, lakini kwenye kundi gani wewe unataka? Sio wote wanaweza, kalimradi tu kila mtu anayesema kazi za ndani, kuna level. Kwa hiyo mkijua hivyo, mwenye uwezo wake atasema mimi sitaki shida. Kuna mabosi wanasema usinitajie hiyo ngazi ya traditional.
Ndio wapo.
Ashaelewa, anasema mimi traditional hapana, wewe nipe tu either professional hapo au smart. Washaelewa. Nafikiri huko nyuma kulikuwa hakuna pia hizi awareness. Nashukuru kwamba Wadada Center tumeweza kuwa leader kwenye hilo eneo. Tumewasaidia mabosi kujua pamoja na uinjinia wao.
Na udaktari.
Bosi ni profesa, engineer, lakini akija kwenye kazi za ndani mimi ndio profesa. Wadada Center sisi ndio maprofesa.
Maprofesa.
Maana kwa muda mrefu, kwanza mimi mwenyewe nimefanya hizi kazi, lakini hichi kituo sasa hivi kina miaka 10 na tunafanya. Kwa hiyo tuna utaalamu fulani tumeupata wa kuweza kusoti na kujua ni kundi gani linaweza kufanya nini. Kwa hiyo baada ya kuwasaidia hiyo solution, sasa hivi kwa kweli matatizo yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Yaani mtu tu awe hana uwezo, lakini yule ambaye hataki stress anasema mi nipe yule ambaye yuko tayari. Lakini kwa mwingine ambaye ana uvumilivu kama dada yangu hapa na madamu, wanasema mimi ninaweza kuwafundisha. Cha muhimu sasa, wewe unayefundishwa uko tayari?
Kufundishika.
Uko tayari kufundishika au unataka kubaki huko huko kwenye utraditional? Ukiona si tunapanda tunapiga hatua, tulikubali kufundishwa. Na hilo ndio somo kubwa sana nataka wadada muelewe. Mimi nilikubali kufundishika na mpaka leo bado nasoma. Kila siku kwangu mimi ni shule. Unataka kupiga hatua lazima uwe na hiyo mindset, huo mtazamo. Lakini ukisema mimi ni mimi najua, huendi kokote, utaishia hapo hapo na utarudi kwenye umaskini. Tutakuja kukuta una watoto ambao umetelekezwa nao, huna kazi, huna biashara. Sawa jamani, na mimi hayo sio maisha ambayo ningependa kwa wanawake. Mimi jukumu langu ni kuwashauri wanawake waishi maisha yao the best life. Hiyo ndio kazi yangu na jukumu langu na wito wangu hapa duniani, kuwashauri wanawake namna ya kuishi maisha yao kwenye level ya ubora, maisha wanayoyataka. Sasa wewe unayetafuta hela sasa hivi, nyenyekea, tulia, jifunze, jenga skills ili upate hela nyingi. Ni skills. Huna skills unataka hela nyingi, nani atakupa? Si ndio jamani?
Haya, kwa hiyo nafikiri tumeelewana. Kwa leo tunafunga hivyo kwamba kila daraja hapa lina ubora wake. Jiangalie, jikague. Kama uko daraja la chini, weka malengo ya kwenda daraja linalofuata kwa kupambana. Hakuna maisha marahisi. Hata Yesu kutukomboa ilibidi awekwe msalabani. Hakutukomboa kirahisi rahisi. Sawa jamani? Hakuna kitu kinachopatikana kirahisi, usidanganywe. Hata mbegu ili yote inafukiwa chini ardhini. Kwa hiyo na wewe ili uweze kuwa kunolewa, hata dhahabu ili iwe dhahabu inapita kwenye nini?
Kwenye moto.
Kwenye moto. Kwa hiyo na wewe unataka kuwa dada bora, unataka siku moja uwe na maendeleo yako, sijui umekuja unatafuta mtaji, huku sasa ndio kwenye moto wako. Kubali kufundishwa, kubali kupata skills, kuongeza ujuzi, ili na wewe siku moja utoke kwenye kazi za ndani ukajitegemee na wewe uweze kuishi maisha yako unayoyataka. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nawashukuru sana waajiri ambao mmekuja leo. Kwa kweli imekuwa ni semina nzuri sana. Mmetuongezea, mmetupa input nzuri ambazo na imani kadiri tunavyozidi kuendelea kujenga sekta hii, mchango wenu una maana na una tija kubwa. Asanteni sana, mmekuwa inspiration kwa mabosi wengine ambao wanachukua wadada wa level hizi, kuwa inspire kwamba wawe na subira, wawafundishe hawa wadada. Wanawachukua wadada ambao wana uwezo wa chini lakini wanawakuwa wakali sana, waende nao taratibu kama ambavyo nyinyi mmeonyesha mfano. Umemfundisha dada ana miezi 3 sasa amesha take over. Ameshaweza majukumu yake. Sasa hivi madam umesema unakaa unasubiri chakula, lakini kuna kazi ulifanya ya kumtrain. Mabosi wengi hawana subira, hawana muda, hawawezi kuwafundisha hawa dada. Anataka amchukue dada amtupe nyumbani kwake, dada aanze kufanya kila kitu. Huyo dada ni yupi? Traditional. Haiwezekani. Tutalaumiana, mtasema hivi vituo ni matapeli. Hakuna. Umechukua mtu wa daraja la chini ambaye unatakiwa ujipe, utoe muda wako mwezi, miezi miwili mitatu kumtrain. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa sababu mmefanya jambo kubwa sana kuja leo kwenye mada hii muhimu ambayo ni nyeti, ambayo imekuwa ndio inaleta changamoto sana. Unaposikia kelele sasa hivi kubwa kwenye sekta ya kazi za ndani, watu wanalia na wadada wa kazi. Kiini chake ni hicho. Watu sio kwamba wadada ni shida kiivo, wale hata wanaowapata wanashindwa kukaa nao. Kwa nini? Uwezo wao ni mdogo na wao hawana muda wa kuwafundisha. Kwa hiyo nashukuru sana, kuna impact kubwa sana kupitia hii top nani ya leo, content ya leo itakayopatikana. Kuna mabosi wengi watarekebisha kimya kimya, ajue kumbe na traditional, atakaa kwa kutulia, amfundishe, au la aamie professional au aamie smart, ugomvi utapungua. Wadada nao mmewasaidia sana, wale wanaorukaruka, bosi wangu mkali mkali, a.